Naweza kusema tu kwa haraka haraka moja kwa moja pasipo kupepesa macho. Bado Young Africans itategemea zaidi wachezaji wale wale wa msimu uliopita. Tena sio wengi, kwa maana ya kwamba tutaona kina Pacome, kina Mzize ndio ambao wataendelea zaidi kung'aa katika safu ya kushambulia kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kwa sababu mimi leo hii ukiniambia mpaka sasa hivi Andy Boyeli kile hasa ambacho anakionyesha maybe sijui, lakini sioni kama pengine atakuwa na uhatari mkubwa sana katika eneo la kushambulia.
Mm.
Yaani mimi leo hii hata ukiniambia Andy Boyeli na Dube bado nakaa na Dube katika eneo la kushambulia.
Mm.
Kwa sababu hata ukiangalia Dube sasa tunasema ana makosa yake makubwa tu ambayo anayaonesha pengine katika matumizi sahihi tu ya nafasi. Lakini Andy Boyeli kuna wakati pia hata kukaa katika maeneo hatari zaidi ni shida, lakini pia hata ukiangalia namna hasa ambavyo anachukua mpira kuangalia ni wapi hasa elekee kama mshambuliaji ama nini hasa ambacho nikifanye, bado imekuwa ni shida.
Mm.
Kwa hiyo katika eneo la kushambulia kwangu mimi, ama katika eneo ambalo pengine tunategemea kuona ujenzi wa magoli mengi ama kufunga magoli mengi kwa upande wa klabu Young Africans, na liona ni bado lile lile tu ambalo litaendelea kufanyika katika misimu iliyopita, hasa kwa sasa hivi ukiangalia pia kuna wengi ambao wamepungua, kwa sababu ukiangalia msimu uliopita mtu kama Stephane Aziz Ki katika eneo la kiungo alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kufunga. Sasa angalia replacement ya Stephane Aziz Ki ni mtu ambaye hana mambo mengi, kwanza kufunga hata afikirii kwanza yeye. Unamzungumzia huyu Mamadou
Mm.
Doumbia.
Dumbia.
Doumbia, yeye mambo ya kufunga hata afikirii.
Mm.
Sidhani hapa kuna mechi moja ambayo ashawahi kusema afikirie sasa hivi kwenda kufunga, ikitokea itokee, lakini kubwa zaidi ambacho anakifanya yeye kama jukumu lake ni kuangalia namna gani hasa ambavyo anacheza timu.
Mm.
Lakini pia tunaangalia Celestine Ecua, moja kati ya kitu ambacho nimekiona pia kama sifa yake ni ubinafsi. Ilikuwa ni mechi moja I think if I'm not mistaken, derby.
Mm. Silikuwa dabi ile.
Ile derby ile, yes.
Mm.
Ameenda vizuri kabisa, ya basi toa pasi. Hakufanya hivyo. Na sio mechi hiyo tu, hata mechi za juzi hapa ambao amepata nafasi ya kucheza, bado ana ubinafsi, anataka kuonesha vitu vingi zaidi katika miguu yake, kitu ambacho hakihitajika katika vilabu vikubwa kama hivi hapa.
Mm.
Lakini pia unaangalia eneo mchezaji wengine wapo kina Maxi Mpia Nzengeli, ambao yes tunaweza kusema na yeye ana uwezo wa kuofa kufunga, lakini katika nafasi zake 4 5 anaweza kapata moja, siku pepo kiwa vizuri anaweza kapata mbili.
Mm.
Kwa hiyo naweza kusema ya kwamba Young Africans katika msimu huu hapa, kama wachezaji hawa hapa wasipoweza kutambua nini hasa ambacho wanataka kufanya hasa katika safu ya kushambulia, kwa maana wapi akina sijui Andy Boyeli, akina Celestine Ecua, bado naiona Young Africans ambayo itaendelea zaidi kufunga kwa wachezaji wale wale ambao walikuwepo katika msimu uliopita, kwa maana kina Max sijui kina Pacome kutegemewa zaidi na kina Clement Mzize, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiachana ile mechi ya Rayon Sport na ile ya juzi hapa ambayo anafunga kiungo ilikuwa ni nani huyu mpya wa klabu ya Young Africans, mechi ya juzi hapa anashinda goli 3-0 ile, yes, Lassine Kouma.
Lassine Kouma.
Niambie katika safu ya kushambulia nani ambaye kafunga tofauti na kina Pacome sijui kina Maxi Mpia Nzengeli?